The public have the power to correct the illegality.
Elsewhere, a battle for the control of water services in Murang'a County is looming with a proposal to disband the Murang'a South Water and Sanitation Company Board over alleged underperformance. Maragua MP Mary Wamaua accuses the Water Services Board of complacency, saying some of the directors have overstayed their term. At the center of the water management wrangles are five private companies that have been running the water and sewerage services in Murang'a. The leaders want the companies to transfer ownership to the county government for oversight.
As we demand that we would want the board of Muswasco to be changed so that we can get a new brand of members, it is because we feel that we are not getting the services that we need as per the Constitution. And I want everyone to know that the provision of water is around 30%. It is between 33 and 40% water provision. Therefore, the more than 60% of people in Maragua constituency, they are denied their constitutional right to get clean and safe water for drinking.
Mimi niko hapa kusema kwamba wakati wa kuishi na uongo umeisha, na ni vizuri watu waongee ukweli ambao upo. Na nishukuru Mheshimiwa Maua kwa sababu ya ile hatua ambayo amechukua ya kuona kwamba watu wa Maragua wanateseka na wanatakiwa advantage ya kuambiwa kwamba wako na maji ya kutosha. Ukweli wa mambo ni kwamba maji haipo.
Sisi tukiwa MCA kama tunaongozwa na the area MP Honorable Wamaua, tumeshikana pamoja tukiamua, Mungu akitusaidia na gavana, kwa sababu amekubali kushikana na sisi pamoja, lazima tupatie wana Maragua maji ili wasaidike na zile shida wamekuwa nazo kwa miaka mingi, zile shida zimewakumba kwa miaka mingi. Tusimame na wao wapate maji ili waweze kujisaidia na waweze kuendelea na njia zinafaa.
Elsewhere, the Interreligious Council